Mnafahamu mwaka 2019 tuliporwa, Chama cha Mapinduzi na dola walipora mchakato mzima wa uchaguzi. Tulizoea CCM siku zote wanaiba kura. Mwaka 2009 CCM hawakuiba kura, waliuiba mchakato mzima wa uchaguzi. Ndio maana watu wao wakapita bila kupingwa, wakatangazwa kuwa wenye viti. Watokea 2020 akatokea tena kwa madiwani na wabunge. Ndani ya bunge leo kuna wabunge 28 ambao hawakuchaguliwa na wananchi, walipitishwa bila kupingwa. Kutokana na mazingira yale, sisi chama chetu kiliamua kwenda mahakamani. Chama chetu hatulalamiki lalamiki tu, hatuliilii tu, tunachukua hatua. Tukaenda mahakamani. Aliyekuwa naibu katibu mkuu wa chama chetu ndugu Joran Bashange akaagizwa na vikao vya chama aende mahakamani kupata tafsiri ya mahakama kama kupita bila kupingwa ni halali kwa mujibu wa katiba. Mahakama ikatupa ushindi, ikasema kupita bila kupingwa ni kinyume cha katiba, ni kinyume cha sheria. Mahakama ikaiagiza serikali ipeleke mswada bungeni kuboresha sheria ya uchaguzi na kuondoa mambo ya kupita bila kupingwa, na serikali ikatii amri, na sisi tukashiriki kikamilifu kwenye mchakato kupitia kikosi kazi cha rais na mijadala mingine kupitia kituo cha demokrasia, tukafanikiwa kubadilisha sheria ya uchaguzi. Bunge likatunga sheria ambayo ikasema sasa hivi hakuna kupita bila kupingwa. Ukibaki mgombea peke yako, watu watapiga kura ya ndio au hapana. Hakuna mserereko tena kwamba umebaki peke yako unatangazwa kuwa mwenyekiti au mjumbe wa kamati ya mtaa. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo watu wa Kagera, msivunjike moyo na yale chama chenu, viongozi wenu wamesharekebisha, hayapo tena. Nendeni mkajiandikishe, mtachagua mnayemtaka. Tunajua hofu moja kubwa ni hofu ya wasimamizi wa uchaguzi kutangaza watu ambao hawakuchaguliwa. Hofu hii nyinyi mnao uwezo wa kuikabili. Nyinyi ni mashujaa. Nyinyi haikuwa mara ya kwanza 2015 kuchagua diwani wa upinzani. Mlianza mapema zaidi, mlikuwa na diwani wa upinzani. 2015 mlibadilisha tu. Kwa hiyo nyinyi watu wa Kagera na watu wa manispaa hii ni mashujaa. Hatutaki tena kwamba mmechagua mtu ameongoza kura alafu anakuja mtu mwingine anatangazwa kwamba ndio amekuwa mshindi. Hilo tusilikubali tena. Lilitokea huko nyuma, lisitokee tena. Kwa jukumu la ulinzi wa kura ni lenu. Sisi viongozi tumewaondolea mambo ya kupita bila kupingwa, tumetimiza wajibu wetu. Sasa ni wajibu wenu, na hasa vijana. Vijana msimame imara, msikae tu mkadhani kwamba huu uchaguzi hauwahusu, unawahusu. Nyinyi ndio ambao mnakamatwa zaidi na polisi kuliko wazee, si ndio? Nyinyi ndio mnakamatwa zaidi na polisi kuliko kina mama, si ndio? Barua zenu za dhamana mkiwa na mwenyekiti wa system zitatoka, na zikitoka si lazima mlipe. Sera yetu sisi, barua zote za huduma anazotoa mwenyekiti wa serikali ya mtaa zote zitatolewa bure. Kwa hiyo ni wajibu wenu kuhakikisha mnajiandikisha, na sio tu kujiandikisha, Bali mnakwenda kuchagua viongozi ambao tunawataka, na viongozi hao wanatokana na ACT Wazalendo. Upepo hivi sasa, upepo wa kisiasa hivi sasa ni wa ACT Wazalendo. Ndio maana mnaona watu wanamiminika kujiunga na chama hiki, na sio Kigoma peke yake, ni Tanzania nzima. Wanasiasa wote makini wamegundua kwamba chama cha siasa ambacho kina maarifa, kina mbinu, kina mikakati ya kwenda kuiondoa CCM madarakani na kuibadilisha nchi yetu kimaendeleo ni ACT Wazalendo peke yake. Ndio maana kuna wimbi la wanasiasa mahiri wanatoka vyama vingine wanaingia ACT Wazalendo. Na hapa Kigoma nyewe ni mifano, watu wamesimama hapa, mnaona utadhani Real Madrid imejipanga. Wanasiasa wote wanaojua siasa wako ACT Wazalendo. Kwa hiyo hakikisheni mnachagua wenye viti wa mitaa na wajumbe wa kamati ya mtaa wanaotokana na ACT Wazalendo. Nendeni mkajiandikishe. Leo ni siku ya tatu. Kila kituo kina wakala wa ACT Wazalendo. Kila kituo mji mzima, hakuna kituo ambacho hakina wakala. Nenda kajiandikishe. Wale ambao wanajaribu kuleta watoto chini ya umri wanajaribu kujiandikisha mara mbili. Tunayo dawa, kwa sababu madaftari yatabandikwa kwenye ofisi za watendaji kwenda kuyakagua. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza, nendeni mkajiandikishe.